Kuna watu wako na njama ati wanataka kusisukuma kutoka serikali ya Jubilee niende pembeni. Mimi nawauliza, wakati tulitafuta serikali ya Jubilee, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na mimi ama alikuwa na wale wakora wako na yeye saa hizi? Si alikuwa na mimi tukitafuta serikali? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu, tafadhali, hakuna haja ya kusumbuana. Sisi wote tulienda kwa wananchi, tukaomba nafasi ya uongozi, wananchi wakatupatia nafasi ya uongozi. Tuache malumbano, tufanye kazi ile wananchi walituuliza tufanye, ili Kenya iweze kwenda mbele. Saa hizi inaendelea vita ati hawa viongozi wote wale ambao walikuwa wa Jubilee, kuna watu wanasukumwa nje, wanasukumwa kwa kamati hii, wanatolewa kwa kamati ile, wanatolewa mahali pale, ati kwa sababu wao ni marafiki ya deputy president. Ni lini ilikuwa hatia kuwa rafiki wa deputy president ambaye ni rafiki wa president wa Kenya aliyemuunga mkono elections nne ambazo ziliendelea? When did it become a crime to become a friend of the deputy president of the Republic of Kenya who was elected alongside the president of the Republic of Kenya? Sisi ni watu wangwana, msitusukume twende pembeni. Wacheni kuweka hatia kwa urafiki. Tuwache kutumia polisi kufanya siasa. Kila mwanasiasa ajipange na siasa yake. Tuwache mambo ya polisi, tuwache mambo ya EACC, tuwache mambo ya DCI, tuwache mambo ya KRA. Watu wajipange na siasa, wawache kutumia the criminal justice system kufanya siasa ya taifa letu la Kenya.